Kilipotulia tuli, hofu na woga vikatawala kwa moyo wangu, nikazunguka kukitafuta kivuli, liko kajua kinisitiri na moyo wangu. Nashukuru Mola amenipa mzuri, anajua upendo ajicho kwangu kama lanita, that's your queen, I call you my angel, begin to fall in love, this kind of love me I never seen before. Now I fall in love until you know, kila you the one me hello. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever ma. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto.
Wewe vipi? Blaza, mdogo wako anazingua. Haiwezekani mdogo wako anamkuta mitaa kati na mke wangu. Sikia, mke anauma bro. Namgharamia kwa kila kitu, kimavazi, hela kusuka anapendeza kama hivyo. Inakuwaje hapo bro?
Sikiliza. Sawa? Wewe ni mwanaume kama mimi. Nimekusimamisha hapa kwa maana yule ni mdogo wangu. Sijui umeelewa?
Najua.
Yule ni mdogo wangu, si ndio? Sasa haya maswala mtakuja kuumizana. Sikiliza. Mimi na wewe tunaheshimiana.
Nafahamu.
Sijui umeelewa?
Najua.
Basi mimi nitakwenda kuongea naye. Najua saizi umepanic. Lakini hebu naomba umsamehe kupitia mimi. Naomba unielewe sana ndugu yangu. Sawa?
Sawa. Sasa sikia bro, kwa heshima yako, ila mwambie mdogo wako asije akaingia tena kwenye anga zangu. Nitafanya kitu kibaya.
Sala.
Wewe ndio wakina mlio bure mwanangu.
Ah, unajua
Kanikuta mwanangu acha. Kanitoa dibu katuambia mwanangu mpaka nimekimbia mpaka nimechoka sasa.
Ni shida gani?
Ni kwa kidemu chake kile ndani kile.
Kile kidemu cha kule juu?
Eh, kicho hicho. Ah, wewe acha mwanangu.
So vipi kwani? Mungu spidi tu.
Kanikuta tu.
Afadhali nimepowakuta. Hamisi. Wewe una shida gani?
Sina shida yote basi.
Hivi ni mara ngapi mimi nakukanya?
Mara kibao.
Eti wewe.
Ndio bro.
Kwa hiyo ina maana kwamba nyie vichwa vyenu havifanyi kazi, si ndio?
Ah, vinafanya kazi brother.
Sikilizeni. Siku zote wanasema kesho ni bora kuliko ujinga na upumbavu mnaofanya. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Hamisi. Wewe utaendelea kufanya mpaka lini?
Mimi brother, nikosa.
Au mpaka waje wakuue ndio uamini kwamba ninachokiongea sio?
Sema hivyo brother.
Ila wewe ndio utakuwa chanzo.
Hapana brother, usimaanishe hivyo.
Wewe ndio chanzo kwa sababu macho yako yamekauka makavu kabisa. Yaani nakwambia matukio hayo wewe umeyazoea.
Ah brother, unakosea ukisema hivyo. Mimi sijazoea matukio hayo.
Sikilizeni niwaambie. Huo ujinga na upumbavu mnaofanya. Hamisi, kama unataka kuoa niambie, kuliko ujinga ambao unaofanya huu. Kashika gongo angekupiga.
Samehe brother, sirudi tena.
Oya. Siku zote unasema sio sikio la mkuu Kumbe mna akili.
Chocho fulani hivi nasikia nafsi inaniambia pita huku pita huku, kumbe inanisukuma kuja kukutana na mpenzi wangu. Yaani nimefurahi sana.
Niambie.
Fresh, za nyumbani.
Safi.
Nyumbani wanasemaje?
Wazima.
Ah, vipi baby kuhusu tulivyoachana siku zile? Hakukuuliza chochote kuhusu mimi?
Ah, tu hajaniuliza.
Na hakuna aliyejua.
Hapana.
Ah. Sasa nimefurahi sana. Kwa kweli nimesikia nimefurahi sana.
Alafu baby, si ulisema utanunulia simu kubwa?
Ah,
Alafu nipa hadi kabisa mpenzi wangu.
ni kweli hiyo siku ninaikumbuka dia. Naikumbuka, lakini nikwambie tu kwamba kuna mtu naenda kumdai hela yangu. Si unajua biashara zangu za kukopesha kopesha. Kuna mtu namdai milioni, akinipatia na kununulia tambo. Sawa? Usije sasa nakupenda mama. Lakini kwa sasa hivi nakuomba nikupatie simu yangu hii kiswaswadu ili iwe rahisi kukupata wewe. Si unajua wewe pale kwenu geti kali. Kwa nikikupatia hii hapa utakuwa kupata kirahisi. Hakikisha asione mtu.
Sawa.
Tena ifiche kabisa, huu umeweke humu. Ufiche kabisa asione mtu. Sawa? Ya asione mtu. Kwa hiyo zaidi utakuwa unanitafuta wewe afu mimi ndio utakuwa nakupigia. Hiyo hiyo namba utaona nimesave namba yangu. Hiyo namba utakuwa unanikia, tafadhali nipigie. Kama utakuwa na vocha utakuwa unanipigia, sawa?
Sawa.
Fresh.
Haya.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Eh. I love you.
I love you too.
Eh. Mwah. Jamani wewe mtoto utaniua mimi. Haya basi wewe nenda bwana.
I swear don't make you cry. I swear don't make you cry. You're my Valentine. Darling, you so much. Oh, ah. Naitwa Likizi Music. This time again, niko na Louis.
Wewe umetokea wapi?
Nimetoka dukani.
Si nilikuacha nyumbani wewe?
Ndio.
Sasa hivi unaenda wapi? Kwa hiyo umeshindwa kutulia ndani, umeanza kutembea. Wewe si mwanafunzi wewe?
Ndio kaka.
Na hii nini? Si simu hii. Kwa hiyo huyu jamaa ndo amekupigia simu, mmeaidiana ili muende mkaonane.
Sasa sikiliza. Hii simu mimi naichukua, naondoka nayo. Na ninaenda hivi. Nitakaporudi nikukute nyumbani na utakuja kuniambia hii simu umeitoa wapi.